ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Alistihsanu bil maslaha, kupendekeza kwa kutumia maslaha. Wa huwa nako antujada maslahatun, yapatikane maslaha au maslahi taktadhi istithnaa almasala, yatakayohukumia kuyaondoa masala min aslin amin, kutoka kwenye msingi mpana, au qaidatin kulliya, au kanuni ya jumla. Maslaha wakati mwingine yanaweza kuiongoza sheria. Tukafika mahala tukaangalia jambo hili, tukiliamua kwa namna ipi litakuwa na maslaha kwa umma wa Kiislamu. Maslaha maana yake nini? Ni faida kwa walio wengi katika Uislamu, watafaidika na lipi, la kukataza au la kuruhusu. Ikiwa jambo lenyewe lina hoja mbili zinazovutana, mathalan hoja moja inakataa na hoja moja inakubali. Sasa tunajiuliza, tukikataa au tukikubali, lipi litakuwa na maslahi kwa umma wa Kiislamu? Katika mlango wa istihsani inaweza kufikia hatua hiyo, lakini iwe hakuna aya inayosema waziwazi na jambo hilo, wala hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyosema waziwazi jambo hilo, wala makubaliano ya wanazuoni yaliyoamua waziwazi kwa jambo hilo. Hakuna nguzo hizo tatu zote kubwa, hatuna. Tumefika kwenye sasa mijadala ya wanazuoni, tunaweza wakati mwingine tukaongozwa na maslahi ya Waislamu yako wapi katika jambo lile, tukafanya uamuzi. Ndio tunasoma somo hilo sasa. Mithlu, mfano wasiyati almahduri alayhi lisafahin fi sabili alkhair, mfano wasia wa mtu ambaye amezuiwa kutumia mali yake lakini katika mambo ya kheri. Sheria ya Kiislamu na sheria nyingine zinaweza zikafika mahala zikaamua kwamba mtu fulani haruhusiwi kutumia mali yake, pengine ni mpumbavu tu, akipewa nafasi anakwenda kuitumia mali katika maeneo ya ovyo yake mwenyewe, pengine kairithi kaichuma, lakini kafika mahala akili yake haiamui vizuri kwenye mambo ya nini, ya mali. Watu wake wanaweza kufika mahakamani wakaomba mahakama itoe agizo na kumzuia asifanye matumizi katika mali yake isipokuwa katika ile mambo ambayo yana maslahi tu au yana faida tu kwake na kwa jamii. Anaweza kutokea mtu
Jina lake. Alikuwa na pesa nyingi sana za urithi, lakini alipata kitu cha ajabu sana. Ilikuwa akipita mahala pana watu watano kumi hivi, wakianza kumshangilia tu, hey, ndo mwenyewe ana pesa, basi anatoa pochi mfukoni 10,000, 20, 30, zote zilizopo atazimwaga hapo, anakwenda zake, anachukua nyingine. Sasa watu wakamjua kuwa huyu ana mashaka ya kupenda sifa, ikawa kila wakimuona wanajipanga kumsifu, zinamtoka tu, wanamnyang'anya tu. Sasa jamaa zake wakaenda mahakamani, wakasema huyu ana kichaa kinaitwa kichaa cha sifa. Kichaa cha nini? Na hichi wanakuwa nacho baadhi ya wasanii, baadhi ya viongozi wa kidini, baadhi ya wanasiasa wanapata ugonjwa huu. Kuna wanasiasa wengine yuko kwenye jukwaa, kila akishangiliwa anazidi kutukana. Kile ni kichaa cha nini sasa? Cha sifa au cha kuchanga? Sema usiogope, sema, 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 sema. Basi anabwata tu yaliokuwa ndio na yaliokuwa sio, hana kipimo tena kwa kule kushangiliwa. Wanamuziki ndio kabisa wengine, akishangiliwa sana, vua vua, anaanza kuvua kofia, vua vua, anavua t-shirt, vua vua, anavua suruali, vua mpaka mwisho anabaki na chupi au nepi. Haya, huyo sasa ana kichaa gani? Cha sifa. Wako watu kila mmoja na kichaa chake. Wengine sisi mashehe, ukishangiliwa kidogo ndio tena unakuwa mkali mno, unashambulia sana. Sasa hiyo nayo lazima uende, alafu baadaye unawaambia watu MSINIPELEKESHE. Naambia Albahri, hapo hatuendi. Japokuwa unapenda sana kunipelekesha Albahri, lakini kuna wakati nakupiga full stop kwa sababu najua kitakuwa ni kichaa cha sifa au kichaa cha kupelekeshwa. Sina mimi ugonjwa huo. Tumefahamiana vizuri. Sasa mtu akishakuwa namna hii, jamaa zake, watu wake, wanawe wanaweza kwenda mahakamani wakaomba sheria itumike ya kumzuia asifanye matumizi katika kila jambo. Tumefahamiana vizuri hapo? Akabanwa kwenye matumizi kwa mali yake mwenyewe. Sasa tunakuja hiyo ndio mithlu wasiyati almahjuri alayhi. Kwa mfano mtu aliyezuiwa na sheria alafu akaweka wasia kwa mimi nikifa mali yangu robo au nusu au thuluthi ipelekwe kwenye klabu yangu ya mpira, au agawiwe jamaa zangu maskani tunaokula story pamoja.
Au yoyote akionekana njiani tu anatembea shati lake limekatika vifungo apewe milioni 1. Wasia wa kipumbavu kabisa kama huo akauweka mathalan na maneno linafsihi, basi kwa nafsi yake mwenyewe, fi sabili alkhairi, katika njia za khairi. Je, katika njia za khairi azuiwe mathalan? Ndio mjadala. Akisema pesa robo zipelekwe msikitini, theluthi si zipelekwe wapi? Akisema hivyo azuiwe. Muktadha alqiyas, hukumio la qiyasi au alqaidati alkulliya au kanuni ya jumla, adamu sihhati tabarruati almahjuri alayhi, haifai kujitolea kwa mtu aliyezuiwa na sheria. Hawezi kujitolea. Tabarruati ni kujitolea, hawezi kutoa bure vitu kwa sababu sheria imefanyaje? Imemzuia. Anaweza kuuza pakionekana lazima auze, na anaweza kununua pakionekana lazima afanyeje? Anunue. Anaweza kulipa ikionekana ni lazima alipe. Kwa hivyo atabanwa katika matumizi yake. Ndio hukumio la sheria lilivyo na kiasi litakavyo. Lianna fiha, kwa sababu ndani ya kumruhusu huko itakuwa ni tabdilan lilamwali au tabdhiran. Kwani ukasema tabdilan au tabdidan, tabdidan kuzitokomeza mali, itakuwa ndani yake kuna kuzitokomeza mali au kuziangamiza mali. Tabdid maana yake kuangamia. Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada wa ma adhunnu sa'ata qaima. Tabdid, eh? Kwa hivyo kuna kuzitokomeza au kuziangamiza mali, yani kuitumia vibaya na kuitumia ovyo mali. Kwa hivyo kiasi kilitaka tumzuie asifanye. Walakin almaslaha, lakini maslaha iktadhat aljawaza, yamehukumia kuruhusu. Lianna alwasiyata, kwa sababu wasia la tufidu almulka illa ba'da wafati almahjuri alayhi, haileti faida ya mamlaka mpaka afe yule aliyezuiwa. Kwa hivyo akiweka wasia utakubalika wasia wake, kwa sababu wasia wake utakuja kufanya kazi baadaye. Kufanyaje? Kufa sio wakati yuko hai. Kwa hivyo kama atakuwa anaitokomeza mali baada ya kufa ni kitu tofauti na kwamba akitokomeza wakati yuko hai. Lakini la pili, baadaye kufa, warithi watakaa kitako waseme kama wasia ni mkubwa mno wataacha kuupitisha, kama ni wasia wa theluthi moja wataupitisha. Kwa hivyo iko nafasi bado ya kufanya kikao na kurekebisha alichosema. Kwa hivyo wasia wote atakaotoa tutausikiliza kwa wakati ule kabla hajafa. Ndio maslahi yanavyosema. Kwa hivyo akisema kuwa kwa mfano mimi nikifa milioni 20 katika akaunti yangu zende kwenye klabu yangu ya mpira nayoipenda, pengine anaipenda klabu ya mpira iko Ulaya, Liverpool au Manchester United au Chelsea au nasema milioni 20 zipelekwe kule, wakati milioni 20 za Tanzania zikipelekwa Uingereza kwenye klabu kubwa ni sawa sawa na shilingi ngapi? Labda ni pesa ya kunywa juice au kunywa maji tu wachezaji wakati wakiwa kambini, haina lolote. Tutamwambia hewa Allah bwana, tutazipeleka, tunasubiri au kate tu. Ndi akishakata roho tunakaa kikao, tutasema ule ulikuwa ni upumbavu wa mzee kafa nao, tulipomuingiza kaburini na upumbavu wake tulihusika humo humo. Sasa tunajadili hizi milioni 20 tunazifanya nini? Kule hazendi. Tumefahamiana? Kwa sababu maslahi hayapo katika kuupeleka wasia huu kwenye lile analolisema, lakini hatutogombana naye, tutamwacha kwa sababu kasema baada ya kufa. Angesema sasa hivi tungekwenda mahakamani haraka tukazuia hilo, kwa sababu hatuoni faida ya kufanya hivyo na jamaa zake ikiwa bado wanazo shida. Tumefahamiana? Lakini kama kausia, basi tutamsubiri afe, akifa tutabadili uamuzi. Ndio maana baadhi ya wazee wa zamani walikuwa na maneno nasema sema, msiyafanye haya, mimi niko hai, subirini nife. Anakuwa hayataki yani. Sasa ikiwa mabaya ndo hata akifa msije mkayafanya, yakiwa mengine hayataki lakini mema, akifa fanyeni. Kwa hivyo maslahi yataamua hapo, hatuwezi kuamua kwa kutumia kiasi. Tumefahamiana? Liana alwasiyata la tufidu almilka illa ba'da wafati almahjuri, kwa sababu wasia wakati wote kwa uleti faida yote ya kumilikisha isipokuwa baada ya kufa kwa huyo aliyezuia. Fastuthniyat, kwa hivyo ukavuliwa min al-asli al-ami, na kanuni ya pamoja ya kusema kwamba ilikuwa haifai. Litamkinihi min tahsili thawabi, kwa sababu ya kumwezesha yeye azipate zile thawabu kwa huo wasia, wa adami lidhrari bihi, na kuto kumdhuru hala hayati, wakati wa uhai wake, kwa sababu alipokuwa hai ilikuwa hakuna madhara yote yanayoweza kutokea. Baada ya kufa tutakaa kikao tutizame kama yanawezekana tutayatekeleza, hayawezekani basi. Mfano mwingine naotoa mimi, Akisema mimi nakufa, lakini nataka kaburi langu mimi kila wiki awe anakuja mtu kutia ubani kaburini kila wiki, mtampinga hapo? Mwambie mzee, si hilo hatutofanya. Akisema na mimi sifi, maana itakuwa kazi yenu kushindana kwa maneno. Nyewe mwambieni tu, unaona hilo ni muhimu sana, ndio nasema kila wiki mje. He wallah, he wallah. Basi akishakufa mnakaa kitako mnasema hivi kweli kila wiki inawezekana watu kwenda kaburini kila wiki wakati ya ubani? Itakuwa ni taklifa kwa maisha ya sasa. Kama ingekuwa mko kijijini alafu na kaburi lenyewe linakuwa liko hapo hapo, hiyo inakuwa kazi rahisi. Lakini atakwenda kuzikwa mbele 40 huko mbele au 50, alafu na nyie mko mjini, alafu wasia wake kila wiki mkatie ubani, mnafikiri mnaweza kutekeleza wasia huo? Hauwezi kutekelezeka kwa hesabu hiyo. Kwa hivyo mtakaa kitako baadaye mseme mzee kasema tulimuitikia, haikuwa busara kugombana naye wakati yeye yuko kwenye hali ile ya kukaribia kufa, lakini tunadhani kwa kila wiki tena kwenda kutia ubani, hiyo kazi kubwa. Labda tuajiri mtu akae kule, na akiajiriwa mtu kule ataweza kula mshahara na huko anakutia ni changa la macho. Ndio vile. Kwa hivyo litakuwa halitekelezeki. Kwa hivyo tunaweza tukakaa baadaye tukatizama uwezekano wa kutekeleza. Wa adamu lidrar bi hala hayati. Wa mithaluhu aidan, na mfano wake vile vile dafu zakati li Bani Hashim. Na leo kuna mtu aliniuliza swali hili, kuwapa zaka watu wa ukoo wa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa mujibu wa madhehebu ya Kishia na madhehebu za Kisunni kwa ujumla wake, hasa kimsingi watu wote wenye damu ya mtume sallallahu alayhi wasallam hawapewi sadaka, kwa sababu mtume sallallahu alayhi wasallam alisema yeye hali sadaka na kula zawadi tu, na ukoo wake wote akataka wapokee zawadi wasipokee sadaka. Tukenda hivyo, na sasa hivi kuna watu wanadai kuwa wana damu ya Mtume sallam na ni malofa, wananuka umaskini. Mkisema hamwapi sadaka mnazidi kuwamaliza. Angalau kwa dhehebu la Shia wanayo njia wao katika makusanyo yao ya zaka na khumsi ya kila mwaka wanapanga watu wanaoitwa kuwa ni masharifu katika madhehebu yao. Wakishakuwa wamewathibitisha wao, wanawapa chochote cha kujiendesha. Wengine hawana mfumo wote, si wa kukusanya zaka wala wa kuwapa masharifu. Alafu hao masharifu wenyewe kuwatambua na stempu zao kwamba huyu kweli sharifu si sharifu, manake mtu yote anaweza kudai usharifu. Kama kule kwetu Pemba ole kule kuna masharifu wengi, hata sijui vipi kama ni masharifu wote wale au masharifu wa kubandikizwa, Allahu aalam. Sisi hatuna sana uhakika, hatukatai kuwepo, lakini uthibitisho wa kuwepo kwao sasa ndio kazi. Makata mimi naweza kudai usharifu, lakini mkaniuliza thibitisha usharifu wako, nasaba yako mpaka kwa mtume unaithibitisha vipi? Kwa hivyo kuna kazi. Kwa wengine wako ambao wanakuambia sisi tunaweza kukuthibitisha nasaba yetu mpaka kwa mtume, na wengine kweli wanathibitisha. Sasa hili jambo linakuwa gumu kidogo kusema wasipewe zaka, wasipewe sadaka, wao wapewe katika khumsi tu, yani wasipewe sadaka. Tunazungumzia la sadaka. Muktadha alqiyasi, hukumu la qiyasi, alla yajuza dhalika, kwamba alijuzu hilo, amalan biman'i rasuli, kwa kufanyia kazi katazo la mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema Bani Hashim na yeye mwenyewe uko wote usipewe zaka wala sadaka. Walakinna Aba Hanifata, lakini Abu Hanifa katika dhehebu lake istahsana, akapendekeza fi asrihi, katika zama zake, itaahum zaka, kupewa zaka watu hao wakiwa maskini, riayatan, kwa kuchunga limasalihi, maslahi yao, wa hifdhan lahum, na kuwahifadhi min adhayai, wasipotee, hinama lam yu'tu min baiti almali, pale ambapo hawakupewa tena katika nyumba ya mali ya Uislamu. Maana Uislamu ukawa hauna baiti almali katika zama zake, hauna benki ya Kiislamu inayokusanya hazina za Waislamu wote, hazipo. Sasa watapewa kutoka wapi wakiwa maskini? Hakuna vita vya jihadi tukagawa ngawira tukawapa. Sasa tuwaache vipi nao ni maskini? Akasema kimaslahi wapewe tu. Akaondoa ile habari ya kusema wasipewe zaka, akasema sasa wapewe zaka kwa sababu ya kuzingatia maslahi. Tumefahamiana vizuri hapo?
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.